Naam, tukiangazia masuala ya afya mtazamaji, ni kuwa Kenya imenakili visa 132 vipya vya maambukizi ya COVID-19 baada ya sampuli 4220 kupimwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Idadi hiyo inawakilisha asilimia 3.1 ya maambukizi. Aidha, idadi ya watu walioaga dunia humo nchini kutokana na ugonjwa huo imefikia 1794 baada ya watu watatu zaidi kufariki. Hayo yamejiri huku shirika la afya duniani pamoja na lile la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya watoto yakielezea kufadhaishwa na ukosefu wa usawa kwenye usambazaji wa chanjo dhidi ya COVID-19.
Kufikia jana, dozi milioni 128 za chanjo dhidi ya COVID-19 zilikuwa zimetolewa kwa raia wa mataifa mbalimbali ulimwenguni. Hata hivyo, kati ya dozi hizo, robo tatu zimetolewa kwa raia wa mataifa 10 pekee. Ukosefu huo wa usawa umewaacha takriban watu bilioni 2.5 katika mataifa 130 bila dozi hata moja. Shirika la Afya Ulimwenguni pamoja na lile la Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya watoto linatoa wito kwa viongozi kutafuta mbinu madhubuti za kukomesha kabisa ugonjwa huo ambao tayari umeibua aina mpya. Wakati huo huo, kundi la wataalam wa Shirika la Afya Ulimwenguni limependekeza matumizi ya muda ya chanjo ya kampuni ya AstraZeneca. Wataalam hao wanasema faida za matumizi ya chanjo hizo zinapiku athari zinazotokea kwa matumizi. Kenya ni miongoni mwa mataifa yanayosubiri dozi zake za kwanza za chanjo hiyo.
We are all in this space. We have received indicative allocation of what we are going to get from the COVAX facility. That is 4,176,000 doses of the Oxford AstraZeneca vaccine. And the COVAX facility is working round the clock, and we'll be able to get information as to when the vaccines will be able to arrive in the country.
Hivi leo Kenya linakili visa vipya 132 vya maambukizi kutoka kwa sampuli 4220 zilizopimwa. Jumla ya watu waliobainishwa kuwa na ugonjwa huo humu nchini sasa imefika 102,353. Wagonjwa 62 walipona hata ingawa wengine watatu walipoteza maisha yao na kufikisha jumla ya watu walioaga dunia kutokana na ugonjwa huo humu nchini kuwa 1794. Kwa sasa wagonjwa 360 wamelazwa hospitalini, 31 kati yao wakiwa kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi. Wagonjwa wengine 1292 wanaendelea kuhudumiwa wakiwa nyumbani. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.